Games.
Na wewe bado unaamini anafunga Messi?
Anasimama vipi? Ngoja nisikilize basi kwanza. Intensity games. Okello hajaniprove hicho kitu. Maybe miaka ijayo, msimu ujao, mechi zijazo, si ndio? Anaweza katuonyesha hicho kitu, lakini for now hajanionyesha hicho kitu.
Kwa hiyo ndo hapo mimi nakuja.
Hivi
Wewe unataka kuniambia mechi zote anazofunga Allan Okello kwako sio mechi ngumu kabisa ambazo amestahili kufunga na kupongezwa, isipokuwa anakutana na klabu ama timu dhaifu ambazo anacheza nazo, anapata mwanya, anaweka kimiani. Unataka kutuaminisha hivi?
Tujadili sasa hapa.
Na hapo hapo namuongezea swali pacha.
Tujadili kwanza.
Intensity game ni zipi?
Ndo hapo atatuambia kila
Yes.
Mbona tunazungumza siku zote?
kitu. Sawa.
Yaani
Sababu na tunamzungumza kwa sababu anazidi ku approve watu, yes, mnavyonisema sivyo
yaani
Kwa sababu
nilivyo.
kufunga
watu wanataja TRA United na Azam, lakini kuna intensity game nyingi sana Yanga amecheza.
Kabisa.
Labda watu waambie intensity game ambazo wazungumzia ni zipi.
intensity game ambazo Yanga amecheza ni zipi? Tuhesabie.
Dhidi ya Dodoma ni intensity game, dhidi ya KMC kwa mechi ngumu tafu kweli kweli.
Ya Coastal.
Dhidi ya Coast pia, hata mechi ya jana.
Ile ilikuwa intensity game ya jana.
Yes, of course. Bila maarifa ya Allan Okello.
Sawa, mimi ngoja nikwambie. Ile maarifa gani mtu kachoma kapiga back pass?
What the next?
Mtu kapiga back pass, umesharibu shape ya timu ndio unapata nafasi, si ndio? Ndio maana nimekwambia mimi sina mashaka na talent. Mimi jamani mnielewe. Sipingi uwezo Allan Okello. Niomba narudia tena. Sipingi uwezo wa Allan Okello.
Kelo na mara zote umesema hivyo.
Yes, nazungumzia intensity games ambazo Yanga anabidi apate kwenye hard way, si ndio?
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Zile mechi ambazo tayari wapinzani wanang'ata meno, si ndio? Yeye sasa asimame kama Stephane Aziz Ki amue mechi, yeye asimame kama Pacome Zouzoua amue mechi, si ndio? Amekuwa afanye hicho kitu, tumeshuhudia game tatu za dabi ameshiriki, si ndio?
Ndio.
Ni tatu sijui ngapi? Kashiriki mechi za tatu. Ndio mechi ambazo ndio top level kwenye ligi yetu. Nisikilizeni vizuri mnielewe. Hajafanya kitu, unasemaje ni mchezaji ambaye kwenye intensity game anaweza kuamua kitu? Sababu intensity game sio Yanga dominate mchezo.
Lakini kumbuka wachezi.
Nisikize basi kwanza afu mnielewe.
Ndio. Haya sawa.
Yanga sio yani unajua kwenye intensity game Yanga anacheza kwenye, yupo timu pinzani ipo kwenye low block, si ndio? Yupo kwenye low block, sawa?
Ndio.
Muda wote unapata nafasi ya kupenetrate team, napiga pasi. Sometimes ni bahati tu ya mtu nani mwenye jicho la kuona pale, si ndio? Ndio huyo anakuja kutokea shujaa Allan Okello, si ndio? Anafunga. Sikatai kwenye basic za football pale Young Africa nani anamfikia? Hayupo kwenye basic za football kwenye eneo la ushambuliaji. Pacome Zouzoua sasa hivi ni kama jina lake lina drop kwa sababu Pacome amejitambulisha kwenye kikosi cha Young Africa kama mchezaji ambaye anafanya majukumu mengi ndani ya uwanja. Lakini kwenye issue ya finishing, si ndio? Walau Depo alikuwepo. Lakini Depo naye ni kama amedrop baada ya kocha wake kuondoka, si ndio? Kama amedrop, amebaki kusimama pale ni Allan Okello. Kwenye intensity games, game ambazo zimekuwa na ushindani, Yanga anakutana na ushindani kweli kweli, si ndio? Let's say labda mechi za Simba, si ndio? Si ndio, si intensity games? Tusubiri tuone mechi ya Yanga na Azam itakuwaje, si ndio? Labda Azam wasipotoa ushindani, hiyo mechi haiwezi kuwa na intensity, itakuwa ni mechi kubwa tu kwenye jina, si ndio? Dar es Salaam Derby, lakini haina intensity.
Peter.
Manake tayari Young Africa wameabsorb ile mechi, wameikaa kwenye upande wao, si ndio? Sasa hiyo mechi ya design hivyo lazima utaona maarifa ya Okello yanatokea kwa sababu tayari njia zinapatikana kwenye zile mechi ngumu ambazo tumezishuhudia za Allan Okello, hajaprove.
Peter, wewe unaamini mechi ngumu ni Yanga na Simba peke yake? Kwa sababu
No, hata mechi ya Yanga na Simba unaweza kupata intensity game. Lakini nisikize vizuri. Kuna mechi Simba kapigwa 5. Si ndio? Kuna mechi Simba kapigwa ngapi?
Tano.
Kapigwa 5. Ile mechi first half ilikuwa very intensity. Ile mechi first half kama mnakumbuka, Yanga anaenda ameshinda goli moja, anafunga nani yule? Kennedy Musonda, Kibu anachomoa. Unakumbuka ile mechi? Sawa. Second half Simba walikuwa unga. Simba walikuwa unga vibaya mno.
Alikuwa unga.
Si ndio? Baadaye shughuli sawa. Lakini first half ile mechi ilikuwa ina very tactic, unaona kabisa kwamba ukimess up kosa moja wanakupasua, si ndio?
Ndio.
Hatujaona hicho kitu, ndio maana nasema labda hapo baadaye kwa sababu ndo anazoea ligi, si ndio? Anaendelea kutengeneza ufalme ndani ya Yanga Afrika, anaweza kaja baadaye akawa mtu akavaa vile viatu ambavyo watu wengi wamepita Yanga Afrika wamevivaa. Let's say Stefan Simba alikuwa anaogopa, Simba alikuwa anaogopa. Iwe ni mechi intensity, iwe ni nyepesi na kuwasha. Umenielewa?
Ndio.
Umepita pale watu ambao walikuwa wanaweza kufanya vitu vya. That's why tunasema Allan Okello kama Okello. Tusianze kumcompare na watu.
Ndio.
Tumwache yeye kama yeye afanye vitu vyake bila pressure. That's why nimemsikia afisa habari wa Young Africa anasema Msianze kumpa pressure sijui ya kuwa MVP sijui za nini.
Na nimpige shot.
Mwacheni acheze mpira yeye kama yeye, alafu baadaye, si ndio? Tutahesabu. Na yeye mwenyewe akisema kwamba ligi ikiisha sasa hivi MVP ni Fei. Yeye mwana anasema ni afisa habari wa Yanga Afrika. Ligi ikiisha, kwa sababu Fei ana magoli, mchango wa magoli mangapi? Sio 24, sio 22, si ndio?
22.
Umenielewa? Kwa hiyo ukiangalia anajua kwamba huyu yuko hapa. Sasa tukimcompare Allan Okello na watu wengine tunamkosea.
Sawa.